Hey dears, it's Aga Malkia na karibu sana Malkia Foods. Kama ni mara yako ya kwanza kwa sehemu hii, ninakukaribisha sana na ninakupenda, tafadhali ubaki. Na wale ambao mmekuwa mkirudi, ninawapenda sana, ninawashukuru na asante kwa kuwa balozi mzuri wa Malkia Foods. Leo ninakuletea pishi zuri sana la Malkia's Orange Chicken Lollipop. Ni nzuri, ni tamu na ukipika nyumbani kwako utaenjoy just like in a big restaurant ama hotels. Ninatumaini utaenjoy sana na kumbuka kuku wangu wanatoka Kuku Poa Instagram na nitawaonyesha kwenye hapo caption chini. Hapa nina kuku wangu vile vipaja vidogo vya chini na nitamkwangua kama unavyoona, nitamkata kwa juu alafu nitamvuta kwa chini hivi ili kutengeneza ile theme ya lollipop. Kwa hiyo nadhani unaniona kwenye video jinsi ninavyofanya vizuri hivi. Utafanya vimapaja vyako vile vidogo vyote mpaka umalize kwa idadi ya kuendana na familia yako. Mwishoni zitaonekana zote kama hivi. Tunaendelea kwa kuseason, tutaweka chumvi, alafu tutaweka paprika powder, alafu tutaweka unga wa pilipili manga, kisha tutaweka unga wa vitunguu maji pamoja na unga wa vitunguu swaumu. Na kisha tutamalizia kwa kuweka limao. Kwenye vitunguu swaumu na tangawizi pia unaweza ukaweka vibichi ambavyo umeponda pia ni sawa. Na vipimo vyote nitakuandikia hapo kwenye description box ama kwenye comment section ili urahisi kuvitumia. Baada ya hapo tutaichanganya vizuri, na baada ya kuchanganya vizuri kabisa sasa tutaweka unga wa ngano kiasi na utachanganya vizuri sana. Tunaweka unga wa ngano ili kupata ile koti nzito ya nje, lakini pia kuku wako wawe crunchy zaidi. Tutahakikisha tumempakaza kuku wetu vizuri kama hivyo, na tukimaliza tutamweka pembeni kiasi dakika 10 mpaka 15 viungo viingie vizuri. Kama una muda unaweza ukaweka usiku mzima ama masaa. Baada ya kumaliza tutaweka mafuta yetu jikoni na yakipata moto tutakaanga kuku wetu mpaka awe na rangi nzuri ya golden brown kama hapa. Kisha tutatoa kwenye mafuta na kuweka pembeni. Tutachukua pani nyingine na kuweka jikoni, kisha tutaweka kipande kidogo cha bata. Kama hauna bata tumia tu mafuta ya kupikia yote ulionayo. Alafu tutaweka tomato ketchup. Ketchup nadhani mnajua ni tofauti na tomato sauce. Alafu hii ya pili tutaweka tomato sauce. Kama hauna ketchup unaweza ukaweka tu chili sauce. Alafu ukimaliza utaweka na tomato sauce. Kisha tutachanganya kama hivi kiasi. Tutaendelea kwa kuweka kitunguu saumu. Kama unapenda na tangawizi unaweza ukaweka kitunguu saumu pia na tangawizi ni sawa. Na alafu tutaweka juisi ya chungwa. Kwa hakikisha umekamua machungwa yako vizuri kabisa, alafu tutamiminia hapo na kuchanganya kama hapa. Tutaongeza na maganda ya machungwa. Maganda ya machungwa utachukua grater ile ya kugrate karoti, utagrate chungwa lako na ndilo utakaloweka. Alafu tutaweka soy sauce, tutaweka oyster sauce pamoja na kijiko kimoja cha asali. Kama huna asali unaweza pia ukaweka kijiko kimoja cha sukari pia ni sawa. Tutachanganya vizuri kama hivi unavyoona na tutaiacha iendelee kuchemka mpaka uone inapungua maji kiasi. Alafu pembeni tutachukua bakuli lenye maji, tutaweka kijiko kimoja cha corn flour ama cornstarch. Ukiona maji yako yamepungua vizuri, yani ile sosi yako, utaongeza ile cornstarch celery au tuseme mchanganyiko wa cornstarch na utachanganya kama mimi ninavyofanya hapa. Utaiona imeanza kuwa nzito kama hii ya kwangu, and usiache kuchanganya, endelea. Alafu utazima jiko kabisa. Ukishazima jiko kabisa, sasa utachukua wale kuku wako na kuwarudisha kwenye sosi yako kama hivi. Utawakoti vizuri vizuri mpaka uhakikishe kabisa kuku wako wameingia ile sosi, kila mmoja amepata hiyo sosi vizuri kabisa. Utaona wamekuwa kama hivi, wanavutia tayari, ni wazuri, nadhani unaona kama hivyo. Utahakikisha kabisa wamecoat na kuku wako wako tayari. Sasa hapa unaweza ukawaacha wakapoa kabisa ndio ukawatoa kwenye sauce, ama unaweza ukawatoa ukaweka pembeni na wakapoa kabisa ili hiyo sauce ikoti vizuri kabisa. Mimi nitasave pembeni kwenye serving dish yangu kama hivi na nitagarnish kwa kutumia giligilani, unaweza kama una parsley, vyovyote tu ukakoti vizuri kama hivyo, I mean ukagarnish vizuri kama hivyo.
Ukaserve na fries ama chips pamoja na hiyo sosi unaona. Ni watamu, watamu ajabu. Ukiwapika nyumbani kwako panakuwa kama pananukia hotelini. I told you, Malkia Foods kila siku nakuletea recipe kali kali. See how cute they are, lakini pia ni watamu watamu, ukila unapata ile ladha ya chungwa, yani deep down. Kwa mtu hata akija kila ameweka flavor ya chungwa umefanyaje? Guys, by now nahisi nahitaji wageni zaidi nyumbani kwangu. Then tuonje, una dip kwenye sosi yako hivyo, una enjoy and your fries and our chicken lollipop are ready. Na kama umependa, ninatumaini utakuwa umeenjoy. Ninaomba usisahau kulike, comment na kushare. Usisahau kumwambia rafiki yako na usisahau kusubscribe. Bye dears.